Kwa mita 200 kwa si chini ya milioni 100. Mimi nimekaa kwenye site, pesa iliyotumika hapa inaendana na thamani ya mradi huu. Ukikaa site unafahamu, kwa sababu barabara za kawaida za surface dressing kwa kilomita 1 kulingana na nature barabara huwa inaweza ikala si chini hata milioni 500 kwa kilomita 1. Barabara ya asphalt concrete na yenyewe kwa kilomita 1 kulingana na nature barabara huwa inaweza ikaenda mpaka bilioni hata milioni 800, milioni 700. Lakini kwa barabara hii na kwa nature hapa, maana yake naweza nikaona kuna dalili fulani za barabara hii kutengenezwa vizuri. Lakini barabara hii imetengenezwa kama mwendelezo wa kuhakikisha barabara zingine nyingi za upande wa Temeke zinapitika. Na kwa hapa nitoe ahadi kwamba mvua nyingi zilizonyesha zimesababisha barabara nyingi kuwa hazina hadhi ya kupitika. Na baada ya ziara yangu hii na ziara hii ikiwa inaendelea, tunakaa na wakandarasi wote walioshika miradi katika mkoa wa Dar es Salaam. Moja ya jambo ni kuwaomba vifaa, mafuta tutayatoa sisi, ili angalau barabara zile ambazo zipitiki kwa sasa, basi magreda yapite kwa awamu hii, ili angalau hali iweze kuwa nzuri. Mnafahamu, mnajua kwamba sasa kuna ule mpango wa DMDP, na hivi ninavyoongea, kesho tarehe 20 ya mwezi wa pili, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, World Bank, Waziri wa TAMISEMI na baadhi ya mawaziri wengine watashuhudia utiaji wa saini katika mikataba ambayo inakuja kuanza kuboresha barabara hizi kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa wale waliodhani maneno matupu, kesho tarehe 20 Waziri wa Fedha ndugu yangu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ataongoza kikao kikubwa chini ya World Bank ambacho kitatiwa saini mikataba mbalimbali ya kuanza maboresho ya ujenzi wa mabarabara kwa ile DMDP ambayo tunasema DMDP 2 awamu ya kwanza, ambayo mpaka kufikia mwezi wa 5 tunaamini baadhi ya barabara zitakuwa zimeshaanza kujengwa zaidi ya kilomita 200 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaombe tena kwamba tuendelee kuwa wasikivu. Barabara nafahamu kweli zimeharibika sana, nafahamu. Na kwa kuharibika huko lazima tuwe na means za muda mfupi na tuwe na means za muda mrefu. Means za muda mrefu ni mabajeti ya hela nyingi, lakini means za muda mfupi, mimi pamoja na wakuu wa wilaya Mheshimiwa Sixtus Mapunda na wengine wote ndani ya mkoa, tutawaita wakandarasi wote, tutagawana zile barabara za muhimu zote lazima zirudi katika hali yake kwa haraka, hata kama ni kwa kuweka kifusi cha kawaida tunaposubiria bajeti kubwa.
La shule tumejengewa shule mpya zaidi ya tatu, za msingi tatu na sekondari tatu mpya. Mimi sitaki kuzungumzia madarasa. Rais wetu ametujengea shule mpya tatu. Barabara maeneo yote ambayo yamekuwa na ukorofi tumeyajengea barabara kama unavyoona. Haya ni sehemu za maeneo ambayo yalikuwa korofi, lakini maeneo mengine yapo korofi nayo pia upo mpango na mengine yanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo tunaomba sana utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayotufanyia, na sisi tunazidi kumthibitishia na kumwahidi kile kishindo kilichotokea 2020 cha kupata kura nyingi za urais katika jimbo la Mbagala, 2025 tunaenda kudabo kulingana na idadi yetu kubwa ya watu na idadi ya kura vile vile tunaenda kudabo zile za mwaka jana. Kwa hiyo sisi kama jimbo la Mbagala na kata ya Chamazi hatuna wasiwasi kabisa na uchaguzi unaokuja, tuko imara, tuko vizuri sana. Mwisho kabisa niwashukuru sana watendaji wote wa halmashauri, madiwani pamoja.